Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yanahusisha wajumbe wa bodi za vyuo vya walimu 35 vya serikali. Mafunzo haya yamelenga kuwawezesha wajumbe wa bodi 455 wa bodi zote za vyuo kwa lengo la kuwajengea uelewa kuhusu majukumu yao.
Mafunzo haya ni matokeo ya tafiti kupitia mradi wa TESPO kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia chini ya ufadhili wa serikali ya watu wa Canada. Utafiti huu ulibaini changamoto mbalimbali katika usimamizi na uendeshaji wa vyuo vya walimu nchini. Baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na bodi za vyuo kutowajibika vema katika kusimamia na kuishauri management kuhusu uendeshaji bora wa vyuo vya walimu. Ni matumaini yetu kuwa mafunzo haya yatakuwa na tija kwa wajumbe wa bodi katika kutekeleza majukumu yao barabara. Pia uwepo wako katika hafla hii unakupa fursa ya kutoa maelekezo kwa washiriki hawa kuhusu uwajibikaji wao na namna bora ya kusimamia na kushauri uendeshaji wa vyuo vya walimu.
Kupitia mradi ambao upo kwetu hapa wa ualimu wa TESPO, kwamba ni vizuri tukakusanyisha wajumbe wote sasa nchi nzima wakapitishwa kwa undani zaidi sasa kuhusu majukumu yao. Tunajua taasisi yetu ya ADEM imekuwa inafanya hivyo kazi kwa muda mrefu, ndio jukumu lao kabisa, core function, kufundisha masuala ya uongozi. Kwa hiyo nina matumaini kwamba kupitia mafunzo haya ambayo sasa baada ya kuwa tumepitisha wajumbe wa bodi kwenye mafunzo haya, ninategemea sasa beyond kuwe na matokeo makubwa sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye atajitetea mpaka wajumbe wenyewe wa bodi sasa wenye bodi zao, wenye vyuo vyao watakuwa wamepitishwa kwenye mafunzo. Kwa hiyo chuo ambacho kitashindwa kudeliver itakuwa ni kazi au ni sijui nisemeje kwa mwenyekiti wa bodi, kwa sababu sasa na mafunzo ulishapata mwenyekiti na watu wako wote mpaka walinzi.
Tuwepo hapa kwa amani na lisitokee baa lolote lile ambalo litatufanya tushindwe kuendelea na mafunzo yetu. Lakini pia tunawashukuru viongozi wa mkoa wa Pwani. Mafunzo haya yanahusisha wajumbe wote wa bodi ambazo kwa ujumla wake wako 455, ila nimetaarifiwa wameshafika wajumbe 308. Kila mtu angetamani kuwa wa kwanza. Kwa hiyo naelekeza kwamba tuwe na ranking ya vyuo vyetu, na ranks hizi ndio zitathibitisha bodi fulani imefanya kazi kwa uzuri namna gani. Naamini mkurugenzi Magenya anaisikia hii, na mfumo huu utaanza mapema tunapotoka baada ya kikao hiki. Baada ya kikao hiki tutakuwa na baseline ambako bodi zilipo sasa hivi, lakini ndani ya mwaka mmoja bodi hii itakuwa imeenda hatua gani mbele. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni kitu ambacho kitasaidia kuboresha utendaji wetu. Napenda pia nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya Canada kwa kutoa ufadhili wa mradi huu wa kuboresha elimu ya ualimu nchini, hususan fedha na ushauri wa kitaalamu. Wenzetu hawakutoa fedha tu, lakini katika kile tunachokifanya wanatoa pia ya vyuo. Tufanye ranking. Kupanga kulingana na ubora. Na namna hiyo tutaweza kuwatathmini bodi ya chuo gani imefanya vizuri, bodi gani inapaswa kile alichojifunza hapa hapa. Naomba nielekeze kupitia bodi zetu, kupitia unit yetu ya elimu ya ualimu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo wa ufuatiliaji na tathmini. Baada ya mafunzo haya, nini kinatokea katika maeneo yetu ya kazi? Na natamani nipendekeze labda tuwe na ranking.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG /4/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.